Moja ya roho inayowasumbua wanaume ni roho ya udhulumaji. Ikiwa mwanamume mlimwajiri mtu, usishiriki dhambi ya kumdhulumu mjakazi. Mwambie mlipe jaketi atembee, ili nyumba yako iwe na amani. Nazungumza na mwanaume, nazungumza na mwanamke. Anasema wapo wajakazi. Ina maana nimegundua mke wa bosi akikupenda utakula vingi. Mke wa bosi ukiingia moyoni mwake kama wewe ni mjakazi, alo umepenya. Akikukataa hiyo nyumba ukae. Lakini namba nne, namba tatu, mwanamke mnyenyekevu ni msikivu. Msikivu. Roho Mtakatifu ni daraja kati ya Mungu na sisi wanadamu. Sawa? When you speak, unapoongea kwa maombi, kwa mfano, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Baba angalia, nahitaji nyumba, nahitaji gari, nahitaji uponyaji, area mandala baba, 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 Baba angalia biashara, angalia familia. Anayechukua yale maombi ni Roho Mtakatifu. Kumbuka Roho Mtakatifu anayabadilisha yale maombi kutoka kwenye Kiswahili, kutoka kwenye Kiingereza, kuyapeleka kwenye lugha ya mbinguni. Anayapeleka mbinguni. Anaambia, unajua fulani anaomba hiki, anaomba hiki, anaomba hiki. Anapeleka kwa lugha ya kimbingu. Mbingu hazina Kiswahili. Kama mbingu zingekuwa na Kiswahili, sisi Wandengereko tusingesikilizwa. Mbingu zina lugha yake, zinabadilisha Kindengereko, hicho kikwenu Kinyaturu, hicho Kichaga, si Kihaya, si kinini Kipale, zinabadilisha yale maombi kuwa uvumba wa mbinguni. Na ndio kazi ya Roho Mtakatifu kutranslate, kutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Sema mimi kama unanielewa. Maana yake ni nini? Ndio kazi ya Roho Mtakatifu ni nani? Msikivu. Roho Mtakatifu hana uwezo wa kuzuia maombi yako. Atayapeleka kama yalivyo, alafu mbingu zitayakataa. Ataleta ujumbe kwamba hii ngoma subiri. Mbingu zinasema subiri. Mbingu zimenyamaza kwa sasa hivi. Sio wakati wake sasa hivi. Manake Roho Mtakatifu anasikiliza oda ya Mungu analeta duniani. Si ndio? Anatusikiliza sisi, anapeleka mbinguni. Ndio kazi ambayo unatakiwa kuona mwanamke. Usikivu. Ukipoteza roho ya usikivu, umepoteza unyenyekevu. Usikivu ni unyenyekevu. Mke wangu, as a king, I command you, usifanye hicho kitu. Sasa wewe usianze mabishano. Mwanamke mnyenyekevu ni mwanamke msikivu. Acha madeni, acha kukopakopa, acha habari za kuamua. Wewe unapambana nazo, utaleta shida kwa mwanamke. Ni msikivu, anasikiliza oda ya king. Jambo lingine, mwanamke mnyenyekevu ni mwanamke anayejishusha. Roho Mtakatifu ni roho anayekuja kwa staili tofauti tofauti. Biblia inasema anaweza kaja kwa lugha ya upole atakubembeleza. Ni mwanamke anayejishusha. Mwanamke msikivu ni mwanamke anayejishusha. Mwangalie mkeo kwenye hizi staili nne. Mwanamke lazima sio mtu wa kupandisha mabega, ni mwanamke anayejishusha. Jifunze kujishusha. Usitake kujiona kila wakati uko juu. Kila kujiinua, ajiinuae atafanyaje? Manake ni heri ushuke alafu atakuinua.
Nilishajifunza nikienda kanisa lolote, nikienda madhabahu yoyote, nikienda mahali popote, huwa sitangulii kujitambulisha mimi ni nani. Nakaa nyuma, natulia, mimi niko kama nyie tu. Wakati wangu wa kuniinua, kunipeleka mbele utafika. Mwanamke mnyenyekevu ni mwanamke anayejishusha. Jishushe. Mimi sijazungumza hivi, ninakufundisha nilichojifunza na kukisikia kwa watu ambao ni very giant. Mtu anakuambia yupo kwenye huduma miaka 30, miaka 25, anakufundisha, anaelewa maisha, anaelewa ndoa. Jifunze kujishusha. Kwani nakugharimu shilingi ngapi? Mwanamke anayejishusha atakaa kwa ndoa yake. Mwanamke anayejishusha atapewa heshima. Sikiliza nikwambie kitu. Hakuna mwanaume, hakuna mwanaume, hakuna mwanaume, hakuna mwanaume anayependa mwanamke achukue nafasi ya mwanaume. Hata kama angekuwa na pesa, hata angekuwa na cheo, hata angekuwa yani ni mnyonge vipi. Still is a man. Ukichukua nafasi ya mwanaume hautakaa ukamwona milele. Mwanamke asili yake ndani ni mtawala. It is a king. Anasema na wivu, na wivu, na wivu utakuwa juu ya naye atakutawala. Roho ya utawala iko ndani. Hivi unajua kwa nini porini wale swala wale wamegawanyika makundi makundi? Wale swala wanagawanyika makundi makundi kwa sababu ya madume. Dume la swala moja linapopiga madume fulani, linachukua yale majike, lina dominate. Wanahama pale, wanahamia hapa. Lile ambalo halina nguvu linahamia sehemu nyingine. Likipiga lina, kwa hiyo unakuta dume moja linamiliki labda majike 10, 20, utawakuta wako hapa. Wengine utawakuta kama kule, wengine wamegawa, amedominate still. Ile roho ya utawala. Mwanamke mnyenyekevu lazima kwenye ndoa yake atakula vingi. Ukianza kuona mwanaume alikuwa amekuonyesha ATM kwamba pa, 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 ni yani pesa iko pale kuchukua. Alafu ukasema hela gani? Ataanza kuificha hela, hutakaa ukaiona. Siku atakapoanza kukupa hela atafungua hivi wale alafu atakutega mgongo. Ujue umekwisha. Mwanamke mnyenyekevu atakula cha mwanaume mpaka cha chini ya kapeti. Hebu sema Baba, kwa jina la Yesu, nijalie roho ya unyenyekevu. Uzuri wa mwanamke ni unyenyekevu tu. Basi nimeishia hapo. Mwanamke mzuri, ukitaka kupata mwanamke mzuri kijana, tafuta binti mnyenyekevu, umepata. Yule anayesema mimi na hela, mimi na cheo, mimi naweza, hakuna kitu hawezi. Roho ya unyenyekevu ikiwa ndani ya binti, roho ya unyenyekevu ikiwa ndani ya mwanamke, kijana, chukua hata asubuhi huyo mapema tu, wana usianze hata mambo ya ninamchunguza. Unachunguza nini? Unyenyekevu utakusababisha ndoa yako iende mbali. Unyenyekevu utakusababisha upate kibali. Unyenyekevu utakusababisha uinuliwe. Unyenyekevu utakusababisha ukubalike. Unyenyekevu, nakwambia, mwanamke mnyenyekevu, hata kama ingekuwa jina moja hana au pua moja imekatika, ulimpendea nini? Atasema kwa sababu ni mnyenyekevu. Mabinti pisikali tutawaacha, tutachukua wanyenyekevu. Hatuoi shepu, maana iko siku shepu itashuka, lakini unyenyekevu upo milele na milele. Hatuchukui umbo upana, kwa sababu iko pana, unaweza ukashangaa imepasuka, imekuwa nyembamba, lakini unyenyekevu utakuwepo, ni tunda la Roho. Hatuoi usomi, kwa sababu usomi kuna kustaafu baada ya miaka 50, 60, tutarudi kukaa wazee wawili, lakini unyenyekevu utakuwepo kama hili lizee lilizee.
Maisha, pesa, kuna myumba, kuna mkwamo, kuna mnaelewa. Tulianza kutafuta pesa tunaelewa. Kuna wakati unakuta wallet imetuna, kuna wakati mwingine unakuta wallet empty. Unasema bado ni mume wangu, bado ni mume wangu, bado ni mume wangu. Unyenyekevu utakusababisha kukaa kwenye Mungu akupe roho ya unyenyekevu katika jina la Yesu. Unyenyekevu kawe ni fungu lako katika jina la Yesu. Unajua kwa nini eti watu wanasema mbona fulani ni mzuri hajaolewa, ameolewa fulani? Hatuoi uzuri bana, tunaoa unyenyekevu. Unajua wazuri walikuwa wanaolewa, wabaya nao. Kuna mtu ukimwangalia mume wako unasema hivi, huyu alimchukua akiwa amesinzia au alipigwa juju? Anasema mimi nilimpenda, ni mwanamke msikivu, mwanamke mnyenyekevu, mwanamke anayetii, mwanamke anayesimama kwa nafasi yake. Anasema mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Akipatikana mwanamke anayemcha Bwana, ndoa yake inadumu milele. Akipatikana mwanamke mnyenyekevu, anasema pesa zikae pembeni, lakini mume wangu, my husband, my husband, my husband must be the first. Haleluya kwa Bwana. Hebu sema kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu, niumbie roho ya unyenyekevu ndani yangu. Nataka usimame uombe hilo ombi. Roho Mtakatifu, achilia roho ya unyenyekevu ndani yangu. Roho Mtakatifu, achilia roho ya unyenyekevu. Hata kama wewe ni kijana au ni mwanaume, roho ya unyenyekevu ni roho ya kuomba. Wewe ni mnyenyekevu, nahitaji tabia hiyo iingie ndani yangu. Saa hii Roho wa Bwana uliye mnyenyekevu, ingia ndani yangu, nipe tunda la Roho ambalo ni unyenyekevu. Omba ile ombi, mwambie Baba, kwa jina la Yesu, achilia roho ya unyenyekevu ndani yangu, achilia roho ya unyenyekevu ndani yangu. Sheketerebo rapapapapapa sheketeketaya shakatekerebaria osababababa sakatekeriata otabababa. Achilia roho ya unyenyekevu, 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 achilia roho ya unyenyekevu. Roho wa Bwana, achilia roho ya unyenyekevu ndani yangu. Omba moyo wa unyenyekevu, omba hali ya unyenyekevu, omba moyo wa unyenyekevu, omba hali ya unyenyekevu. Mwambie Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achilia roho ya unyenyekevu, achilia moyo wa unyenyekevu, achilia roho ya unyenyekevu, achilia moyo wa unyenyekevu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho wa Bwana, achilia roho ya unyenyekevu ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba hiyo ombi. Shakatakata reketereboria shabakataya ikariamata reketerebo sokokotaya. Achilia roho ya unyenyekevu, achilia roho ya unyenyekevu ndani yangu Bwana, achilia moyo wa unyenyekevu ndani yangu Bwana, achilia moyo wa unyenyekevu ndani yangu Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba wa mbinguni, achilia moyo wa unyenyekevu ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu. Inua mikono yako miwili juu, sema Roho Mtakatifu, achilia roho ya unyenyekevu ndani yangu, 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 achilia moyo wa unyenyekevu ndani yangu. Kuanzia leo niumbie moyo wa unyenyekevu, niumbie maisha ya unyenyekevu, niumbie hali ya unyenyekevu, nijaze roho wa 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 unyenyekevu, nipe roho wa unyenyekevu. Ni tunda la Roho, ni tunda la Roho, ni tunda la Roho, liingie sasa ndani yangu, linibadilishe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho wa unyenyekevu aingie sasa ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, Sakataya, Ikabasata, Reketeroya, Yakatayanda, Rokotarabaria, Sabakataya, Ikerimandara, Rokotabata, Sabakayanda, Reketeroya, Yakatakata, Sabeketaria, Odareka, Reketeroya, Sabakayanda, Rokotakaria, Sabakataika, Kotayamanda, Reketeroya, Akatayanda, Sabeketaria, Rotakayaka, Eremorianda, Yakatarama, Seketerimanda, Yakateremoria, Otakatika, Oriamandaro, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Baba, niumbie moyo wa unyenyekevu, nijaze roho wa unyenyekevu, nijaze roho wa unyenyekevu, nijaze roho wa unyenyekevu, nijaze moyo wa unyenyekevu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Paza sauti yako. Paza sauti yako, mwambie Baba, achilia roho ya unyenyekevu ndani yangu. Weka mikono yako miwili kifuani, mwambie Baba, weka roho ya unyenyekevu ndani yangu, achilia roho ya unyenyekevu. Wanyenyekevu wanainuliwa, wanyenyekevu wanachaguliwa, wanyenyekevu wanatengwa, wanyenyekevu wako tayari kutendewa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaona mwanamke mnyenyekevu ukienda kwenye viwango, ninaona binti mnyenyekevu. Bwana akikutanisha na mtu sahihi, Bwana akikukutanisha na mtu sahihi, Bwana akikutanisha na mtu sahihi, Bwana anakukutanisha na mtu sahihi. Mwambie Baba, niumbie moyo wa unyenyekevu ndani yangu, nikutanishe na mtu sahihi, niumbie mtu mnyenyekevu, mtu wa roho ndani yangu, aumbe unyenyekevu, aumbe unyenyekevu, aumbe unyenyekevu ndani yangu kwa jina la Yesu. Ya shakatakataya reketereboria sabakatakata rekereboria rakatabataya sabakatayanda reketereboria sokotakataya ikaramandaroria sokotakataya ikapasataya sataya karamanda reketereboria sopeteketeke kotaya mandaroria rakatakataya sopetekeriata rakatakataya sopeketereboria okatabataya sopekeremanda robosikaterebo sopeketekeria yakatabababa bosekerianda rekatababosa seketeremanda rakatabababo sopeterikarianda. Iko saa ya Bwana, iko dakika ya Bwana. Mwanamke mnyenyekevu anainuliwa tena, kijana mnyenyekevu anainuliwa tena, binti mnyenyekevu anainuliwa tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Shataya koriamanda rokota babatose seketekeremaria sabakataramanda reketereboria sabakatakaria rokota bababa sabakatayanda seketereboria rokota bababa. Nataka niombe na watu ambao ni mabinti wachache wanaotaka kuingia kwenye ndoa, kimbia hapa mbele. Shakatakada rokota bababa sabatakaramanda. Mungu nataka achilie roho ya unyenyekevu, roho ya unyenyekevu, roho ya unyenyekevu, roho ya unyenyekevu. Toa hivi vitu. Shakata bababa seketereboria rakata bababa. Yeke, endelea kuomba, mwambie Baba, niumbie roho ya unyenyekevu ninapoendelea kukaa kwenye hii ndoa, niumbie roho ya unyenyekevu. Simama hapa mbele, simama hapa mbele, nataka niseme neno kwa ajili yako. Mungu aumbe roho ya unyenyekevu. Wanaume wanatafuta moyo wa unyenyekevu, vijana wanatafuta moyo wa unyenyekevu. Unatamani kuingia kwenye ndoa, unatamani kukutanishwa na mtu sahihi kwenye mahusiano. Mungu aumbe unyenyekevu ndani yako. Mungu aumbe unyenyekevu ndani yako. Mungu aumbe moyo wa unyenyekevu ndani yako. Jiachie, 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 jiachie. Roho ya unyenyekevu yuko hapa. Moyo, Roho Mtakatifu yuko tayari, yuko tayari, yuko tayari. Aliye tayari, unajaa, unajaa nguvu za Roho, unajaa nguvu za Roho. Wewe kama uko tayari, unasema niko tayari, nataka niingie kwenye mahusiano, lakini Mungu aumbe unyenyekevu, aumbe unyenyekevu, aumbe unyenyekevu, aumbe unyenyekevu, aumbe unyenyekevu ndani yako, aumbe unyenyekevu